Haleluya.
Hallelujah.
Hakika Mungu ama mwanzilishi anabadilisha wapendwa. Kama ni kumtukuza mtukuze kabisa, na kama ni kumchezea cheza kabisa, maana ni wakati umekirimiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana
Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Basi nataka nione makofi, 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 makofi. Yeye anaweza, anabadilisha maisha ya mtu, anakuwa anatambulika, anakuwa na ushuhuda. Maana pale ulipotolewa hapakuwa na ushuhuda, hapakuwa pa kutambulika. Tukuza Mungu mama mwanzilishi mpendwa. Haleluya.
Amen.
Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza. Anasema Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza. Mwana wa Mungu wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza Baba, nasema jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, Baba yangu jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Yesu, ewe Baba jina lako milele,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
ewe Baba yangu jina lako milele Baba,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
tunakutukuza jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
milele Baba, kwa uzima jina lako milele
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, kwa upendo jina lako Baba
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
ewe Baba yangu jina lako milele Baba,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
ewe Baba yangu jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, achilia kigelegele kwa Yesu. Hey!
Vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba kwa sauti, imba kwa sauti. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Unaweza,
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba kwa sauti. Hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
unaweza.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hey! Hakika Yawe wewe unaponya, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hey! Hey, jina lako.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Hey! Yawe jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
lele, Yawe jina lako.
Lipewe sifa milele, jina
Hey!
Jina lako Yawe,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
milele. Yawe, jina lako milele, jina lako lipewe sifa milele.
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako milele, jina lako lipewe sifa milele.
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Yawe, jina lako Yawe.
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Vigelegele kwa Mungu wa mishonari. Wamama, msiache kupiga vigelegele vya Yesu. Wahubiri karibuni, wahubiri karibuni. Ukiwezeshwa unaweza ukasimama ukacheza na mimi. Unaweza ukasimama ukacheza na mimi. Hey!
Lele Baba jina lako, ewe Baba,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
ninasema Baba jina lako, ewe Baba,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
ewe Baba yangu jina lako milele Baba,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
ewe Baba jina lako milele,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
milele Baba jina lako milele.
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua.
Inua, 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 inua.
Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki.
Bariki, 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 bariki.
Cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, ya Yesu ruka, ya Yesu ruka, ya Yesu ruka.
Cheza, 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 ruka, ruka, ruka.
Shangwe na vigelegele vya Yesu.
Wangapi wana furaha kuwa mbele zake mtumishi wa Mungu jioni ya leo?
Ewe Baba jina lako milele, Baba yangu jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
ninasema Baba jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
kwa uwezo wako jina lako
Lipewe sifa milele.
milele,
Jina lako lipewe sifa milele.
kwa nguvu zako jina lako milele,
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
kwa amani yako jina lako
Lipewe sifa milele.
milele,
Jina lako lipewe sifa milele.
kwa furaha yako jina lako
Lipewe sifa milele.
milele,
Jina lako lipewe sifa milele.
Baba jina lako
Lipewe sifa milele.
milele.
Jina lako lipewe sifa milele.
Kwa hivyo ukiona Mungu hafanyi kazi ndani mwako, mahali wa ndugu na wadada Mungu anaonekana pao, wewe ni mtu wa hila.
So when you see God doesn't work in you, where brethren God is manifested unto them, you are normally a pretending person.
Angalia una hila mahali gani?
Look, which area are you behaving?
Ni mahali gani hupendi na waishi kama upendaye?
Which area don't you love but behaving like you love?
Una chuki lakini wakaa kama upendaye wa ndugu, na unawawazia mabaya yasiyo ya mema.
You hate but behaving like you love brethren, and you are thinking ill unto them.
Basi utaona yale usio watakia wale uzima huo, utaona wewe huoni.
So the life you don't wish them won't come unto you too.
Utaona huendi mbali, mara uko chini.
Before you go any further, you'll be lying down.
Maana kinasema mwenye chuki atakaa mautini.
Because the Bible says one with hatred will abide in death.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unaishi na hila.
Because you are living pretendingly.
Na Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
And God is above, we are down here.
Alisema tupendane.
He said we love one another.
Amchukiaye mwenzake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani mwake.
One hating his brother is a murderer. And a murderer has no life abiding in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaweza kuona watu mji mzima wako lakini hawapendani.
You can see people in the entire home, they don't love one another.
Unaita na yule ni mchawi na yule ni mrogi,
You call this one a sorcerer, this one a sorcerer here.
lakini wanaongea.
But they are talking very well. Okay.
Wauliza ninyi mko hapa tena mnasema yule ni mchawi yule.
When you ask them, they say, there's a sorcerer here.
Tulienda mbugani tukaambiwa yule ndiye anaroga yule.
We went to the soothsayer, we were told there's a sorcerer here in this hall.
Oh, kulikuja nabii akasema hapa kuna mchawi.
So a prophet came and told you there's a sorcerer here.
Nabii anahubiri wapi hapa kwa Biblia hii?
A prophet preaching where in the Bible here?
Ni mwombaji.
Yes, he's a prayerful person here.
Ulienda kwake akasema shida yako si bure, ni urogi.
We went to him and said the problems are caused by someone here.
Kampa pesa ngapi? Alitaka 1,000.
You gave him how much?
Haya basi, kitu anachotaka ni hiyo pesa yako.
1,000 shillings. He wanted the money.
Mlimpa 1,000.
You gave him 1,000, yes.
Mimi waambia hivyo kule nyumbani.
I normally tell them in our village, you gave him 1,000 shillings, then he prayed for you.
Mkampa 1,000. Akawaombea. Hata maondoka hapo amewaambia hapo kwa mji kuna mchawi.
Telling you there's a sorcerer in the village.
Basi mchawi wenu ni huyo huyo ndiye mchawi wenu.
So your sorcerer is the one who prayed for you and prophesied for you, not anyone else.
Msitafute mchawi mwingine. Huyo akwambiaye hii shida yako hii ni kwa sababu kuna mchawi.
One who tells you your problem
Huyo ndiye mchawi, mshike tayari, huyo ndiye mchawi.
is caused by a sorcerer. That is your sorcerer.
Maana anakuroga, anakutia chuki na jirani yako,
Because he's getting you to hatred with your neighbor.
anakufanya kuwa adui wa Mungu.
He makes you to be an enemy to God.
Ndio utaona huu uzima hauji huu.
That's why the wellness won't come.
Wanasema kumbe, hii mwana mnaambiwa mmerogwa.
They say, so that is the case, yeah. You are told you are bewitched.
Tena ni mtu anasomea Biblia, anawasomea wapi hapa?
Again, one reading for you the Bible, where here?
Anasema aliomba, alizungumza kwa lugha, mpaka lugha za uongo hizo.
He says he spoke in tongues.
Hazitoki kwa Mungu hizo lugha hizo.
Speaking in tongues falsely, they don't come from God.
Lugha za kutabiria watu kwamba wamerogwa.
The languages to speak to people, those are demonic languages, not of God.
Hizo lugha ni za shetani, si za Mungu. Lugha ya Mungu haitabiri watu wamerogwa.
God's language doesn't say you are bewitched.
Inawatabiria watu shida zao, mtu ni dhambi.
He tells people your problems are caused by your sins.
Watafute msamaha kwa Yesu.
Seek forgiveness from God.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akiondoka pale hana neno na mtu, anatafuta dhambi yake na makosa yake mbele za Mungu.
When you leave that area, you've nothing against anyone. You are seeking for your own sin and your trespasses before God.
Umemuokoa mtu huyu.
You've saved that person.
Lakini mwasema mmeenda kwa mtabiri na mkiondoka hapo mnatafuta mchawi mumgonge panga.
But you say you go to then you seek a sorcerer and behead him.
Basi huyo mtu amewaroga.
So that person has already bewitched you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amewaroga, amewafarakanisha na Mungu.
He has already differentiated you with God.
Amewafarakanisha na Mungu.
He has separated you from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mko humu.
That's why you are here.
Tusiwe na tai kubwa kubwa na marinda mazito mazito huku mnaishi kwa hila, hapana.
Don't just have big ties and good dresses living guile here.
Mungu atafanya kazi.
God won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliambiwa na Bwana Yesu, ndugu, msiambiane uongo, kila mmoja mwambie mwenzake kweli.
We were told by the Lord Jesus, brethren, everybody to say the truth.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake mema yote yaliyo nayo
Let the taught speak the goodness to his master and the weaknesses he has
na manyonge yote yaliyo nayo na kutofaulu kwake aliko nako, maana apandacho mtu ndio atakachovuna.
and his failures to the master. Because what one sows is what he'll reap.
Panda ya rohoni utavuna ya rohoni, na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow the spirit, you'll reap of the spirit. When you sow the flesh, you'll reap of the flesh.